Hello guys, natumaini mko salama salmini, nami si jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima. Mahali nimefika so far, nashukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia, amenilinda katika kila jambo wapendwa. Ndugu zangu, nimeona leo nikuje site tuweze kuongea 1 2 3 guys, na Mwenyezi Mungu aweze kubariki kila mmoja wetu. Wapendwa, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kunalo tumaini ngumu na kunalo tumaini ambalo ni suluhisho na linasaidia sana, hasa unapokuwa unakaa ndani ya Yesu. Unapokaa ndani ya Mungu, unamtumaini Mungu katika kila jambo mpendwa, ina thawabu kubwa sana na inasaidia sana mpendwa. Kuna kitu nilikuja nikagundua wapendwa, kumbe mtu huchukiwa na watu na kumbe watu hukataa mtu, na ukikatawa na watu, hey, guys, ni vizuri kuishi vizuri na watu. Unapokuwa ukiwa mzima, Mungu amekupa uzima, amekujalia uzima mpendwa, kaa na watu vizuri, penda watu, watu watakupenda. Usidharau watu, usione, usijipandishe kiburi. Eh? I repeat this. Usijipandishe, usijikweze. Amini Mungu mpendwa. Unapoishi katika maisha haya sasa tunayoishi mpendwa, amini Mungu, usipande kiburi, usipande bei. Mtu ukatawa na watu, yaani watu humkataa mtu na watu hukataa, sio huwa si pazuri. Guys, nataka niwaambie kitu kimoja. Nawashukuru sana kwa kuwa mnanishika mkono, mmekeep supporting me, na I will always keep update na kuja mambo mengi na yani kusaidiana, kujengana kiimani na kusaidiana katika kila jambo wapendwa. Nataka niwaambie kitu kimoja guys. Katika kila jambo tuamini Mungu. Maisha yamekuwa magumu. Sasa hii ukikaa haupo ndani ya Mungu, hauendi popote, ufiki mbali mpendwa. Amini Mungu katika kila jambo. Tumaini Mungu. Ukiona mwenzako kuna shida msaidie, simama na yeye. Unajua ikifika mahali maisha ya Kenya imefika saa hii, bei ya diesel ndio imekuwa chini ya mafuta taa, yani mafuta taa ndio iko juu ya mafuta ya diesel na petroli. Hey, nataka Mungu atusaidie Wakenya wenzangu. Na Mungu atuombe, Mungu atusaidie. Hali ya uchumi imezidi kuwa mbaya. Ukiona mwenzako amelemewa, msaidie mpendwa. Ukiona mwenzako amepitia hali ngumu, msaidie. No one knows about tomorrow. Mundu nandu, mundu nandu endo. Na unapoishi ukiwa unasaidia wenzako, unasimama na wenzako wakati maisha yamekuwa magumu, hakika Mungu naye anakudhawabu. Mungu anakubariki na utazidi kuona mambo yako yanaenda vizuri mpendwa. Usidharau wenzako. Usipandishe kiburi. Kiburi ni kibaya. Usipande bei. Hapana. Ishi na watu vizuri, penda kuishi na watu vizuri. Ukiona mwenzako anatembea kwa njia ambazo sizo, mwelekeze vizuri, mwambie bana, hapa na hapa ni hivi na hivi. Lakini unapokuwa unaona mwenzako anapotea na wewe unazidi kumpotelezeshea huko ndani ndani, unapotea na wewe, yani wote mnapotezana, it won't help. Maisha sasa ni tusaidiane wapendwa, tuoneane huruma. Ukiona mwenzako kwa shida, msaidie. Yaani tusaidiane, tushikamane kama ndugu na dada. Na Mungu atatusaidia, Mwenyezi Mungu atatubariki sote na utafika mbali katika haya maisha. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Upendo ni nguzo kubwa sana. Na upendo ni kitu ambacho hakinunuliwi. Upendo haununuliwi kwa bei yoyote. Upendo ni kitu, ni kujitolea, kuishi vizuri na wenzako. Kushikamana wakati mgumu, yani katika kila wakati, kuishi pamoja, kusaidiana. You never know tomorrow in fact. Unapopanda bei, unapokuwa unaishi maisha ya kupanda bei, unaona wewe ndio unaweza. You can never go far. Mundu nolea wanandu endo. Mundu nolea wanandu. Na watu wakikukataa, you can never go far. Unapofikiria kutaka kupanda bei, fikiria kwamba mambo hubadilika. Vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga. Na watu wakikukataa, hey, magadozi. Acha niwaambie wapendwa, you can never go far. Utaenda, yani utakuwa unaona kila kitu ukienda, ukijaribu kutengeneza kiwe sawa, mambo yawe sawa, unaona yana segemnege. Ni vizuri kuishi. Yani maimamu alikuwa ananiambia Kikamba, ikala ukaika nandu, ikala ukaika nandu, ikala andu makwenda, andu mongama na kuna kuoma.
Kwa sababu ukiishi, yani ishi maisha ya kwamba unapopita magumu ya maisha, watu wanaweza wakakutetea. That is it. Lakini ukiishi na watu vibaya, hata ukipitia magumu hakuna mtu atakutetea, mpendwa. Wakanywa kanika. Na ukiona ukikosolewa, kosolokeka. Aya. Hey, kosolokeka. Acha niwaambie kitu wapendwa. Mimi nimeishi kuishi maisha ya kwamba najua hii dunia hakuna mtu anajiweza. Ukijikweza utashushwa, ukijishusha utakwezwa. Tuishi maisha ambayo tunapendana. Nikikosa niambie, fulani umekosa hapa na hapa na hapa, umekosa hivi na hivi, nipeleke kwa njia ya taratibu, nitasikia. Aya, na wewe pia mtu akikosa kama anahitaji, anyway, mimi najua mambo yenye naongeanga hapa ni mengi sana, na ni mambo ya kutiana moyo, ya kujengana kiimani. Kwa hivyo mpendwa, ukiona mahali mtu anakosea, mwambie kitaratibu, atarudi mwenyewe, atajikosoa. Lakini kupigana vita, hasa vita zenye siku hizi zinafanyikana kwa mitandao, oh my God, dish. Acha niwaambie kitu wapendwa. Mungu atusaidie sana. Jehova atusaidie sana. Tunaelekea mahali pabaya. Jehova atusaidie sana wapendwa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja guys. Upendo na nidhamu ni jambo la maana sana katika maisha. Upendo na nidhamu ni jambo la maana sana. Ukiwa na nidhamu, watu watakupenda, watu watakusaidia. Yaani hakuna wakati utapitia mambo ambayo ni magumu. Nidhamu ni thabiti. Nidhamu thabiti. Yaani keep it. Yaani penda vibe ya kukosolewa ukikosa. Yaani ukiona mambo yamekuwa, yani umelemewa na mambo fulani fulani, tafuta mshauri. Siku hizi umeona mambo mengi, kama jana niliona kwenye mtandao kuna msichana ambaye ni mfanyakazi wa Nairobi, kijakazi, depression, mawazo mengi, overthinking imefanya amejirusha kwa ghorofa ya 10 80th floor. Yaani wewe na akili zako unaenda kusoma kwa dirisha kama vile ule na Jeff alirushwa, unaenda unajirusha mwenyewe, rrrr, akili zako ba kwisha. Why? We have to stop committing suicide. Guys, maisha ni magumu, lakini katika kila jambo tutumaini Mwenyezi Mungu guys. Natumaini unapoangalia video hii, Mwenyezi Mungu atakusaidia, atakubariki, na mambo unayopitia magumu katika maisha Mungu atakusaidia. Na Mungu atubariki wapendwa, atusaidie sote. Wapendwa, naomba muendelee keep subscribing my YouTube channel, na Mungu awabariki sana. Mimi nikipata nafasi nitakuwa nakuja na mawaidha mawili matatu. Na mimi nasema kitu kimoja. Ni Mungu tu, ni mapenzi ya Mungu tukutane hapa kwa mtandao, tusaidiane kimaneno na mawazo. Guys, mimi nawapenda sana in fact. Tumetoka mbali na Mwenyezi Mungu akubariki, awabariki nyote na awalinde. Niko mji wa Nairobi, najiandaa kurudi Mombasa muda huu, na mniombee sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awe pamoja nanyi guys. Nawapenda sana, keep locked, subscribe, like, comment and share. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawapenda sana wapendwa, na nyinyi ndio nguzo yangu. Nawapenda sana guys, na Jehova asimame nanyi. Awabariki hatua hadi nyingine. Msiogope vitisho vya maadui. Mungu aliye upande wetu ni mkuu sana. Ninaona ushindi, ninaona elevation. Hebu simama kama Joshua, ushindi ni wako. Usiogope vitisho vya maadui. Kama Joshua, ushindi ni wako. Mungu atubariki sana wapendwa. Mungu atusaidie sana. Nawapenda sana, nawatakia jioni njema. May God be with you guys. Na Mungu, na msiko, yani Mungu awabariki hatua hadi nyingine. Nawapenda sana guys. James 008 #bond, niko pamoja nanyi, nawapenda. Keep locked. Guys, may God bless you all.